Habari za muda huu na karibu katika makala ya michezo ya Mshikemshike Viwanjani. Hii leo utakuwa nami Omar Katanga, lakini sitakuwa peke yangu, niko na wachambuzi hapa Rashid Hamisi pamoja naye Salama Ngale kwa kupitisha katika taarifa kemkem za kimichezo, na huu ndio wakati wake mwafaka wa kuweza kuyafahamu yale yote ambayo tunayo kwa ajili yako. Vipi, hamjambo?
Bana, uko sawa sawa?
Wote au peke yangu?
Wote wawili hamjambo?
Ah, mimi sijambo.
Wewe hujambo?
Ila huyu sijui.
Afya yako nielezee kwa kifupi.
Alhamdulillah, naendelea vizuri kama unavyonitazama.
Ndio, ndio.
Kama tunavyotazamana.
Rashid, afya yako ikoje?
Bana, niko vizuri.
Uko vizuri?
Mwingi wa rehema.
Mwingi wa rehema. Karibuni sana bwana.
Bana, asante.
Asante, sawa. Tuanze na taarifa kuhusiana na timu ya Azam FC imelazimishwa suluhu na Namungo FC katika mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara uliopigwa katika dimba la Majaliwa Ruangwa mkoani Lindi. Mohamed Nyaulingo anakuja na taarifa zaidi.
Dakika 90 zimeweza kutamatika katika uwanja wa Majaliwa hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi kwa timu zote mbili kuweza kutoshana nguvu, kwa maana zimeweza kugawana alama moja moja.
Kwa kweli alama tatu kwetu ni muhimu kwa sababu tulikuwa tunafukuzia nafasi ya pili. Kwa hiyo leo kupoteza pointi mbili kiukweli imeturudisha nyuma. Ukiangalia tunafukuzana naye na pia tuacha kwa pointi 7, sijui kama sikosea au 6, na michezo imebakia miwili. Kusema kweli ni kazi ngumu. Sema ndo mpira, hamna jinsi, inabidi tukubaliane nayo.
Ni mechi ya mwisho katika uwanja wetu wa nyumbani, kwa hiyo ilibidi tuage vizuri kwa kupata pointi tatu, lakini Mwenyezi Mungu hajapenda tumepata pointi moja. Tumecheza na timu bora Azam, wako vizuri, kwa hiyo sisi tunashukuru kwa hii pointi moja ambayo tumeipata.
Huu ni mchezo wa mwisho kwa Namungo FC kucheza nyumbani. Tupate hisia kidogo za mashabiki, watuambie leo namna ambavyo wameweza kukiona kikosi chao ikiwa ni mchezo wao wa mwisho sasa.
Siku ya leo kwa kweli kwa mimi najisikia vibaya kwa sababu nimepoteza mchezo, yani mchezo muhimu kwangu. Ila nina imani kwa safari nyingine nitajipanga, kwa sababu nilikuja na matokeo mfukoni, lakini sikutegemea hadi hapa nilipofikia.
Pole sana.
Nashukuru.
Mambo yamekwenda hivyo, wanaume wameweza kugawana alama moja moja. Mwisho wa timu ya Namungo kwa siku ya leo kucheza kwenye uwanja huu wa Majaliwa Stadium hapa wilayani Ruangwa mkoani Lindi. Tuseme tu kwamba kwa sababu bado wapo kwenye ligi kuu, basi tutaonana tena msimu ujao. Mimi naitwa Muhammad Nyaulingo, Azam Sports, Ruangwa.
Na mchezo mwingine wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umechezwa mapema hii leo katika dimba la Uhuru Dar es Salaam kwa kuzikutanisha timu za KMC na Mtibwa Sugar, mchezo ambao ulimalizika kwa sare ya kufungana bao 1-1. Mchezo huu ambao ulikuwa na upinzani mkali kutokana na timu hizo kusaka alama tatu zenye malengo tofauti, ambako wenyeji KMC wao wanapambana kumaliza katika nafasi 4 msimu huu, wakati Mtibwa Sugar wakitafuta nafasi ya kubakia katika ligi msimu ujao. Sare ya 1-1 inawafanya KMC upande wa pande nafasi moja kwenye msimamo kutoka nafasi ya 7 hadi nafasi ya 6 wakiwa na alama 42, wakati Mtibwa Sugar nao baada ya kupata alama moja wamepanda kwenye msimamo kutoka nafasi ya 11 hadi nafasi ya 10. Naam, kwa matokeo hayo inaonekana kabisa kwamba kila mechi ni fainali kwa timu zote, hasa zile ambazo zipo katika hatari ya kuporomoka daraja. Unawatazama vipi Mtibwa Sugar, Rashidi, kwa sababu wao mechi mbili tu zimesalia na zote hizi moja watacheza na Dodoma Jiji ambayo inafuata itakuwa katika uwanja wa Jamhuri na moja watacheza dhidi ya JKT Tanzania. Na kuna taarifa kwamba mechi hii ya JKT ikarejeshwa Dar es Salaam katika uwanja wa Meja Isamuhyo.
Yeah, sahihi. Ratiba Mtibwa imekaa unaweza kusema 50-50. Kwa sababu toka ujio wa Badru kuna kitu kikubwa kimebadilika kwenye timu ya Mtibwa Sugar. Timu ilipoteza morali, ilipoteza matokeo, lakini chini ya kocha Badru kuna vitu naviona vimebadilika sana.
Ndio.
Typing of playing, unaona kuna kasi imeongezeka. Intensity ya wachezaji mmoja mmoja, unaona kuna kitu kimeongezeka kikubwa sana. Inawezekana hii morali ikaweza kuwajenga kuweza kutafuta alama 6 za mechi ya mwisho, kwa sababu wamefikisha alama 38 leo. Kama wangeweza kushinda mchezo huu dhidi ya KMC, maana yake ingewaweka mahala pazuri zaidi, wangefikisha alama 40. Alama ambazo pengine wangehitaji pointi 3 labda kuweza kujihakikishia kuweza kubaki katika eneo lililokuwa salama. Lakini kimsingi mechi ya leo ilikuwa ni mechi ngumu sana dhidi ya KMC.
Ni mechi ambayo unaweza kusema Mtibwa alitengeneza nafasi nyingi sana wakashindwa kuzitumia. Individually unaweza kuona wachezaji walikuwa na unyumbulifu wa hali ya juu, lakini bado kuna lack of concentration kwenye timu. Kama leo unaweza kuangalia mechi, unaweza kusema mechi ilikuwa kwa Kiimbwa, lakini Kiimbwa alipoteza nafasi nyingi sana, alipoteza muda mwingi sana kukaa na mpira maeneo ambayo pengine wangeweza kufanya tapping na wenzake ingeweza kuwa beta zaidi. Lakini kimsingi Mtibwa bado wana matumaini, japo kuwa ushindani huku chini ni mkubwa sana. Na ukiangalia fixture ndo kama anavyoeleza kwamba Dodoma na JKT, Dodoma ni moja kati ya timu strong sana, timu ambazo chini ya Mbwana Makata zimejengwa kwenye uwezo mkubwa wa kushambulia na uwezo mkubwa wa kukaba. Na type ya Mtibwa ukiitazama wanaonekana hawana muda mwingi sana wa kudefense, wana muda mwingi sana wa kukimbia na mpira, wanakimbia kwenye maeneo na ni kitu kikubwa. Unajua mwalimu mwenye maono makubwa wa ufundisha kupeleka mpira maeneo yenye nafasi, sio? Na bahati nzuri wana wachezaji ambao wanakimbia. Kiimbo anakimbia sana, George Makanga anakimbia sana, Chanongo anakimbia sana. Wamebahatika kuwa na watu wao, na ndio maana hata leo unaona bado wamefanya mabadiliko kwenye timu. Beki namba 2 amecheza Ame, kitu ambacho sio kawaida. Yani holding midfielder akacheza beki namba 2, ili hali beki namba 2 alianza nje Salum Kanon.
Ndio.
Unaona kuna kitu alikuwa anataka kujaribu kwa sababu tayari alishahofia KMC, akawa anaamini kutakuwa kuna bato kubwa sana eneo la midfield na kitu ambacho kilitokea, lakini bahati nzuri aina ya mpira wao, maana yake leo walikuwa waamui kucheza mpira katikati, walikuwa wanataka kupiga mipira mirefu na kukimbia.
Ndio.
Ndio kitu pekee ambacho kimewasaidia hata build up ya goli lao.
Sawa.
Utaona kuwa ni mpira mrefu ulipigwa, Makanga akajaribu kucheza na Chanongo, Chanongo akagusa, Kevin akaenda kumaliza. Lakini ni mara chache sana kuona walimu wanafanya mabadiliko ya kikosi kwa namna ambavyo wamefanya Badru. Kwa hiyo yes, of course ana kazi kubwa sana kwa sababu JKT amepoteza mechi ya amepoteza mechi na Biashara.
Ana kazi kubwa sana bado. Tunaweza kuona kwamba anaweza kafanya maajabu Mtibwa ikabakia katika ligi msimu ujao.
Maajabu ya kufanya ni kuangalia fixture pia za wenzako wanafanyaje, kwa sababu JKT amepoteza mechi. Dodoma Jiji mechi yake nafikiri mechi ya mwisho amemfunga KMC, sio? Kwa hiyo unaweza ukaona namna ambavyo approach ya Dodoma Jiji, na bahati nzuri Dodoma Jiji mechi zake 4 za mwisho zote anamaliza nyumbani, na Mtibwa ndo maana anamfuata pale, na mechi ya mwisho atamfuata JKT hapo Isamuhyo, sio?
Ndio. Sawa sawa. Isamuhyo mechi ya mwisho.
Kwa hiyo sio mechi rahisi, sio fixture rahisi kwa Badu na Mtibwa. Wanapaswa kukaa na kupitia mapungufu waliokuwa nayo ili kuweza kujihakikishia walau kupata points 3 away, kitu ambacho nafikiri inawezekana kwa namna timu ambavyo nimeiona mchezo uliopita, na bado toka amechukua timu hajapoteza. Kusema kweli unaweza kumpongeza, kuna kitu kibadilika sana tofauti na Mtibwa ambayo ilikuwa zofu hali, unaweza ukawa unaona ukitazama Mtibwa huioni katika nafasi ambayo inaweza kurejea kwenye ligi.
Na tuangalie sasa taarifa kuhusiana na Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambayo itaendelea tena kesho kwa michezo miwili kupigwa katika vituo tofauti viwili. Vinara wa ligi hiyo Simba watakuwa dimbani Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kuikabili Mbeya City. Simba ikiwa kwenye mbio za ubingwa msimu huu imejipanga kuhakikisha kwamba inapata ushindi dhidi ya Mbeya City ili kujisogeza karibu na ubingwa, wakati huu ligi ikiwa inaelekea ukingoni. Lakini kwa upande wa Mbeya City wao wanapambana kujinasua kwenye nafasi za kushuka daraja. Timu hizo zinakutana tena zikiwa zimetoka kufanya vizuri kwenye michezo iliyopita, ambapo Simba walishinda dhidi ya Polisi Tanzania na Mbeya City walishinda dhidi ya Wagosi wa Kaya Coastal Union. Kocha msaidizi wa timu ya Mbeya City Mathias Wandiba amesema wamekuja Dar es Salaam kusaka alama tatu licha ya kuwa wanajua mchezo huo utakuwa ni mgumu sana kwao.
Mpira wa miguu ambao sisi tumejiandaa kushinda kwa sababu tumekuja kucheza mechi ambayo ni mechi ambayo ni muhimu, ni mechi za mwisho. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumejipanga, tuko vizuri. Tunaheshimu Simba, ni timu ambayo imeperform, ina perform nzuri na ina wachezaji wenye uwezo mzuri, lakini hata sisi Mbeya City tuna wachezaji ambao wengi ni vijana, lakini wana uwezo mkubwa na wana uwezo wa kutupa matokeo ambao sisi kama benchi la ufundi. Sisi dhamira yetu ilikuwa ni kushinda mechi zote, mechi nne za mwisho. Tumeshinda dhidi ya Coast juzi na leo, na kesho tumejipanga kushinda dhidi ya Simba na tunajipanga kushinda michezo miwili iliyosalia kwetu.
Usipowaheshimu wapinzani utakuwa wewe sio mshindani, lazima waheshimu kwanza, kwa sababu kama nilivyoongea hapo awali kwamba Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo usipowaheshimu nadhani kama wewe utakuwa ni mwenda wazimu, kwa sababu Simba imetoka kwenye mashindano makubwa, inatuwakilisha Tanzania. Kwa nini usiwaheshimu? Lakini na sisi tunapambana ili tupate pointi tatu. Hicho ndio kitu kikubwa kwamba sisi tumekuja hapa kuchukua pointi tatu.
Ni mechi hiyo nyingine ambayo tunategemea kuiona kesho na itakuwa ni mechi ngumu sana Salama. Mbeya City wanakuambia kwamba usipomheshimu mpinzani maana yake wewe utakuwa ni jeuri tu, lakini kiukweli kabisa mchezo unaonekana utakuwa ni mchezo Simba wanapewa nafasi kubwa sana, lakini Mbeya City wanasema pamoja na kwamba Simba ni wakubwa, sisi tumekuja Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya mambo
Yes kabisa, kila mmoja ana mahitaji kwenye hii mechi.
kabisa.
Ya, Simba ana uhitaji wa kuwa bingwa, lakini wakati huo Mbeya City ana uhitaji wa kuto kushuka daraja. Alama 36 alizokuwa nazo, kama anaongeza alama 3 kutoka kwa Simba na kama 39, anahama kabisa kwenye somo, anahamia juu zaidi.
Naam.
Lakini Simba kama anashinda anaendelea kusimenti ile kuongoza kwake ligi kwa alama nyingi, alama 70, anakuwa na 73, maana yake anazidi kumwacha Yanga mbali zaidi, lakini pia kujitengenezea mazingira kwenda kutetea ubingwa kwa mara nyingine. Kwa hiyo ni mechi ngumu, ni mechi ambayo pengine inakwenda kuamua pia hatima nyingine kwa pande zote mbili.
Ndio.
Hatima kwa Simba kwa maana anapunguza mzigo yeye kutaka ubingwa, kwa maana kupata njia nyepesi zaidi kama anashinda, lakini Mbeya City kama anashinda inaweza ikawa turning point yeye kuendelea kufanya vizuri zaidi na kuendelea kujiondoa hapa alipo, kwa sababu nafasi aliyopo sasa hivi kama ligi inaisha basi anacheza playoff.
Ndio.
Lakini kucheza playoff ama kuto kucheza playoff itategemea na yeye mechi zake ambazo zimebakia anafanya kitu gani, kwa maana aidha anapata sare ama anapata ushindi. Lakini hii sio mechi ya kutaka sare kwa Mbeya City, ni mechi ambayo anataka ushindi. Kama Simba atalazimishwa kupata sare itakuwa tu ni sehemu ya matokeo ya mchezo wa mpira wa miguu, lakini mahitaji ya kila mmoja kati ya hao wawili ni kupata ushindi, kwa maana Simba ashinde, Mbeya City ashinde, ili kila mmoja atimize malengo yake ambayo anahitaji. Kwa hiyo ni mechi ngumu, lakini Simba anapokuwa Benjamin anakuwa anabadilika ama anakuwa ni timu ambayo inaogopwa zaidi. Kwa hiyo ukiangalia na ukimsikia mpaka Mwakinyuke alichokuwa anakizungumza ni kwamba wanawaheshimu Simba kutokana na kuwa na timu nzuri, kuwa wachezaji mmoja mmoja ambao wanaweza kuamua matokeo, kuwa na timu ambayo ina safu nzuri ya ushambuliaji zaidi. Lakini kwa upande wao pressure kubwa nafikiri itakuwa namna gani ambavyo wanaweza kuhimili vipi pressure ya kucheza na Simba katika uwanja wa Benjamin, wakati huo wakitengenezea safu yao ya ulinzi kuto kufanya makosa, huku safu yao ya ushambuliaji iende kafanye kazi. Hapa natazama zaidi Kibu Dennis kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mtu ambaye anaonekana kubeba zaidi safu ya ushambuliaji. Kwa hiyo yes, na kwa upande wa Simba kina Boko, kina Kagera wanaonekana kufanya vizuri.
Naam, kwa Mbeya City ya.
Kwa hiyo ni mechi ngumu of course.
Simba wanataka wachukue wajitangazie ubingwa mapema, na kuna kitu kama kina wanakiangalia, hasa mashabiki wanafurahi kuona kwamba kitokee ile gwaride la heshima, Simba wakiingia katika mechi ya watani wa jadi, basi ije kutokea Yanga wanapiga makofi pale, jamani, Simba hao wanapita wanakuja kucheza na sisi.
Dhidi ya
Ingawa mashabiki wa upande wa pili kwa maana Young Africans hawataki hata kidogo jambo hili litokee.
Sasa njia pekee ili hicho kitu kisitokee, Simba asishinde mechi zilizobakia. Na kama ligi itamalizika hivi ilivyo, maana yake Simba anakwenda kuwa bingwa. Kwa hiyo lolote litakalotokea, kama Simba anaendelea kushinda, tafsiri yake anakwenda kutangaza ubingwa. Na ikifika tarehe 3 Simba ameshinda mechi zake zote, ana possibility kubwa tayari ameshakuwa bingwa wa ligi kuu. Kwa hiyo Yanga popote atakapofanya, hilo tukio litatokea tu kama Simba ataendelea kushinda.
Kwani Simba ana mechi ngapi kabla ya Julai 3?
Ana michezo 28 mpaka sasa hivi.
Yaani ana mechi ngapi kuelekea Julai 3?
Ana mechi
Mechi 3.
Kuelekea Julai 3?
Yes, ana mechi yes.
unachanganya na ile ya FA eh?
Kwa mbili za ligi kuu na basi mechi ya ligi, kwa sababu mechi hizi zinakuwa mbili,
Sasa FA anapigwaje makofi sasa? Mechi ya ligi, mechi ya ligi.
Mechi za ligi mbili
alama 6 tunazizungumzia hizo, na hii alama 9. Yaani Mbeya City na hizo mbili zilizobakia alama 9.
ya kesho ukichanganya pale kwenye 67 kule.
Ukichanganya 67.
Yaani unajua bado sijamuelewa Salama vizuri. Simba akimfunga kesho Mbeya City, ana mechi nyingine ya ligi?
Ndio
Yes, anayo.
anayo
Ana.
Ana, si ndio? Mpaka Julai 3 maana yake.
Anaenda, no, anaenda kucheza na
Anaenda wapi?
Ruvuma, Ruvuma
Azam Ruvuma.
Ruvuma sasa hiyo si hiyo kombe
kombe la shirikisho.
Alafu akirudi kabla ya
la
Akirudi ana mchezo mmoja anapiga
mechi ya Simba na Yanga, Simba acheza mechi moja ya ligi.
Anacheza mchezo mmoja
Anacheza mchezo mmoja wa ligi.
wa ligi.
wa ligi. Alafu Yanga anacheza na nani?
Ujambo lakini.
Yanga acheze. Yanga mechi yake mwisho na Biashara.
Mechi
Na Biashara.
Sawa sawa.
bwana.
Mchezo mwingine ambao utapigwa kesho wa ligi kuu soka Tanzania bara ni katika uwanja wa kumbukumbu ya Nelson Mandela kule Sumbawanga, Rukwa, ambako mwanahabari wetu Sami Juma Kisika anaeleza zaidi.
Na mazingira yenyewe ya ligi ya VPL ilipofikia hivi sasa, kwa sababu nafasi ya 9 ya Tanzania Prison bado sio salama sana, lakini pia nafasi ya 16 kwa timu ya Coastal Union ya Tanga Ambayo nayo pia inang'ang'ana kutoka kule sehemu za katika chini ya msimamo wa ligi ya VPL.
Tulikuwa Mbeya hapa kama siku 3-4, kwa hiyo nafikiri kule kwetu Mbeya kwa siku 3-4 umetujengea vijana kuadapt ile hali ya hewa ya Sumbawanga ambayo haipishani sana na ya Mbeya.
Pata muda kufanya mazoezi na wachezaji wote naona katika afya njema chini ya kocha wetu Sam Mayanga, na imani kubwa kesho tutapambana tupate pointi hizi tuwezeshe kutuondoa pale tulipo na kuhakikisha kwamba tumekuwa katika ligi kuu msimu unaokuja.
Je, karata itakwenda kwa Tanzania Prison ambao ni wenyeji au Coastal Union ya Tanga wagosi wa kaya ambao ndio watajaribu kutetea nafasi yao ili kwamba wasiweze kuporomoka kushuka daraja. Mimi ni Sami Kisika, Azam Sport, Sumbawanga, Rukwa.
Naam, shukrani sana Sami Juma Kisika. Na sasa tuangalie taarifa kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe ya kwanza ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo itazikutanisha timu za Yanga na Biashara United, mchezo ambao utachezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale mkoani Tabora. Mwanamichezo wetu Juma Kapipi ametembelea katika eneo hilo ili kujiridhisha na kuona maandalizi ya mwisho ya uwanja wenyewe yanakwenda namna gani.
Naam, zikiwa zimesalia siku chache tu kuelekea nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam ambalo litapigwa ndani ya dimba hili la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora, uwanja ambao kwa sasa upo katika marekebisho ya mwisho mwisho, kwa maana kwamba tunashuhudia magari yameendelea kumwaga maji ili kuzifanya nyasi hizi ziweze kuchipua vizuri na ili siku hiyo ya tarehe 25 iweze kuchezwa mchezo huo bila kisingizio kwa timu hizi mbili ambazo zitakutana hapa, kwa maana ya Yanga na Biashara United, ili kupata bingwa atakayekwenda kucheza fainali huko mkoani Kigoma.
Yanga kwa lazima.
Tunashuhudia sasa baadhi ya kina mama ambao wanafanya usafi wa kuondoa nyasi ambazo zilizokuwa zimekatwa juzi na jana ili kufanya uwanja huu uendelee kuwa bora na siku hiyo kuondoa kisingizio kwa timu hizi mbili ambazo zitatoshana nguvu ndani ya uwanja huu. Nimezungumza na baadhi ya viongozi wa chama cha soka mkoa wa Tabora na huyu hapa ni katibu William Mpangara.
Kila kitu ukiangalia katika maandalizi ya mechi yameshakamilika. Tunachowaomba sasa watazamaji, wadau wa mpira mkoa wa Tabora, wilaya za Tabora, mikoa ya jirani ya Tabora, tunaomba waje kuiona mechi hii ya nusu fainali kati ya Yanga na Biashara. Tuhakikishie mji wa Tabora umejiandaa kuwapokea wageni wa kutoka sehemu zote, na pia tunawashukuru sana TFF pamoja na Azam Federation Cup kwa kutuletea hii pambano.
Na mbali na katibu, na sasa ni washabiki mbalimbali ambao nao wanaeleza kile ambacho wanatamani kitokee siku hiyo ya tarehe 25 ndani ya dimba hili la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora.
Tumejipanga vizuri sana kuwakabili Biashara. Tuna kikosi kizuri, tuna benchi zuri la ufundi.
Tunawakaribisha watani wetu wa jadi pamoja pia nafurahia, naipongeza sana timu ya Biashara United, naipa asilimia 75 dhidi ya ushindi ili tuweze kukutana nayo katika fainali. Hivyo na matumaini Biashara United itakuwa ni timu bora kuzidi Yanga kwa sababu najua watani wangu mimi ni wabovu sana.
Naam, mbivu na mbichi ni siku hiyo ya tarehe 25 ndani ya dimba hili la Ali Hassan Mwinyi hapa mjini Tabora. Kati ya Biashara ama Yanga, ni nani ambaye ataibuka kidedea kwenda mkoani Kigoma kwenye fainali? Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Asante sana Juma Kapipi. Habari mbaya kwa upande wangu mimi ni kwamba nimekaa Tabora zaidi ya mwaka mmoja, sijawahi kukanyaga uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, lakini nitafika tu wakati mwingine. Kwa upande wa matengenezo ya uwanja wa Majimaji ambao utatumika kwa mchezo kati ya Simba dhidi ya Azam FC, mpaka sasa uwanja huo umefikia asilimia 90 ya marekebisho yake na mambo madogo tu ambayo yamesalia kabla uwanja wenyewe haujakamilika. Mawazo Mwaijengo kutoka huko ameshuhudia.
Kama inavyoonekana, wanasema kibaya kinajitembeza, lakini kizuri kinajiuza chenyewe. Niko ndani ya uwanja wa Majimaji hapa mjini Songea, Ukarabati mkubwa umefanyika kwenye uwanja huu. Ilikuwa safari ndefu, kwa mujibu wa meneja wa uwanja huu anasema kulikuwa na dosari za hapa na pale, lakini vile vile kulikuwepo na kukatishana tamaa kwamba yawezekana uwanja usikamilike kwa wakati. Na siku ya leo kufika hapa, nimefika ili niweze kuzungukia maeneo mbalimbali ya uwanja kuona ni namna gani pengine umeweza kupigwa hatua katika kuhakikisha ukarabati ule ambao unaweza kukubalika kwa timu kubwa kama Azam na Simba zije kusakata kabumbu hapa.
Asilimia tuliofikia mpaka sasa hizi ni na 90%. Maeneo mengi ambayo tayari yaliyokuwa magumu tumeshaweza kuyamaliza, yani maeneo yaliyobakia ni machache sana, ni madogo madogo sana. Maeneo ambayo tumebakiza kuyamalizia ni kama unavyoona, tumeanza zoezi la kupiga rangi sehemu ya kukaa mashabiki, na imani mpaka Jumatano uwanja mzima utakuwa umeisha. Vile vile tunamalizia maeneo machache, vyumba vya kubadilishia wachezaji kwa 80% tayari imeshakuwa tayari, kwamba na imani mpaka kufika hiyo Jumatano naye itakuwa tumemaliza kazi.
Pichi kama linavyoonekana lenyewe limetulia, halina wasiwasi. Kwa hiyo liko tayari linasubiri wenyewe sasa kuja kusakata kabumbu hapa. Sasa hivi unaweza ukaona sasa haya ni majukwaa yamebadilika, yamekuwa meupe kabisa na bado shughuli zinaendelea hapa.
Na mimi napenda kuambia mashabiki na wapenzi waliopo mkoa wa Ruvuma na sehemu zingine zote kwamba waje waone burudani siku hiyo ya Jumamosi, kuangalia kabumbu litakalopigwa katika uwanja huu wa Majimaji kati ya Azam na Simba.
Na ikumbuke tu kwamba tunahesabu siku kama 4 hivi kuelekea tarehe 26 ya mwezi huu ambapo Simba na Azam zitakuja kuonyeshana ubabe katika viwanja hivi vya Mashujaa wa Majimaji hapa mjini Songea katika nusu fainali za Azam Federation Cup.
Na hadi leo hii ninavyosema kwamba waondoe shaka, uwanja umekamilika, wasubiri tu sasa kuja kuona burudani siku ya tarehe 26 ambayo itakuwa siku ya Jumamosi.
Kutoka ndani ya dimba hili la Wanalizombe Majimaji hapa manispaa ya Songea, mimi ni Mawazo Mwaijengo, Azam Sports.
Asante Mawazo Mwaijengo, nimekupata vizuri sana kutoka hapo Songea.
Mbona kama watakupa
Bila shaka ni taarifa njema sana. Viwanja vinaonekana vimeshafikia katika hatua nzuri, na ukitazama hivi unaona kama unatamani mechi ziwe kesho, kwa sababu maeneo ya kukaa yako tayari.
yeah.
Kinachonifurahisha zaidi ni kuhusiana na pitch. Tumeona pitch ya uwanja wa Majimaji, tumeona pitch ya uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Vyote vinatia matumaini kwamba sasa mambo yamekuiva
Kitu ambacho nimegundua kwa nini Tabora walikuwa wamerudi nyuma kisoka ni kwa sababu ya wewe kukaa muda mrefu afu ujiende Aliaseni. Kwa hiyo ni sehemu ya tatizo.
kweli.
Bora usiendelee kuendelea kwenda.
Da.
Nafikiri uongozi wa pongezi kubwa ziende kwa mameneja wa uwanja.
Naam.
Wanajaribu kwenda na kasi kwa sababu muda umemalizika. Ukiangalia uwanja wa Ali Hassan Mwinyi kusema kweli wiki moja haukuwa namna ambavyo unaonekana leo.
Naam.
Kwa hiyo matumaini ni makubwa sana kuona nusu fainali inachezwa hapo, sio? Alikadhalika nafikiri Ruvuma sina shaka pitch yake unaiona iko green. Maandalizi yapo kwa 80% kama ambavyo amezungumza mwenyewe meneja, kwa ni maeneo madogo madogo ambayo yanataka marekebisho, lakini so far so good.
Marekebisho.
Kuna kitu kimoja kwenye pitch ujue hizi, kama unakumbuka mashindano ya AFCON yaliyofanyika Gabon, namna ambavyo walikuwa wakiyatengeneza chini zile stage, uwanja ambao ulikuwa Libreville nafikiri ulikuwa unasababisha sana majeraha kwa wachezaji.
Naam.
Kwa hiyo sio mbaya pia kina mzee Madadi pamoja na kutoa elimu ya kwanza, wakaendelea tena kutoa elimu zaidi namna ya kufanya wachezaji kuwa comfortable wakiwa katika pitch. Inawezekana vinafanywa hivi kwa sababu ya uelewa waliokuwa nao, lakini naamini kina mzee
Kwamba pichi ina nyasi ndefu sana ama
ni zile stage zile nyasi mchanga mpaka unakuja kufikia ile hatua kuja kuweka nyasi na kuzikatia zile stage ambazo zinakuwa hapa chini kabla ya nyasi kuotea. Nafikiri zile ndio huwa muhimu zaidi ili kuweza kuepusha majeraha.
kwa wachezaji.
Misuli, enka ni moja kati ya matatizo ambayo yanasababishwa pia na kiwanja. Unaweza kuwa na kiwanja kizuri lakini bado kikaa kina tatizo la kusababisha wachezaji kuingia katika majeraha, sio? Lakini Kwa namna ambavyo nimetazama, sina mashaka na maandalizi. Naamini michezo tarehe 25, tarehe 26 nafikiri itachezwa kwa namna ambavyo mazingira nimeyaona. Na pongezi kubwa mimi napeleka kwa mameneja wa viwanja, bado wanafanya jitihada kubwa sana.
Meneja wa viwanja. Sawa sawa. Nitakupeleka Tabora kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi. Salama utakwenda Majimaji Songea.
Kabisa.
Unauelezeaje uwanja?
Ni uwanja ambao unaonekana kutoa taswira halisi ya mchezo unakwenda kuchezwa pale, lakini pia katika hali ya kuenjoy zaidi. Unajua hapa hapa kupitia Mshike tulitazama uwanja katika hatua za mwanzo na ukaonekana kwamba watu wa Ruvuma wanapambana kulipambania ili kombe ama kupambania huu mchezo uchezwe pale.
Ndio.
Lengo kubwa ikiwa sio tu kwa sababu kwenda kuiona Simba na Azam, lakini pia kuwatamanisha. Ndio maana TFF wametoa huu mtazamo kwamba michezo ya nusu fainali na fainali ichezwe sehemu nje ya Dar es Salaam ama nje ya Benjamin Mkapa. Tafsiri yake kwenda kuacha athari chanya, yani kuacha matokeo chanya katika yale maeneo. Kwa mfano, uwanja wa Ali Hassan Mwinyi Tabora ulikuwa unatumiwa na Mapinduzi Queens kwenye ligi ya wanawake, lakini haukuwa bora katika kiasi hiki, lakini walikuwa wanacheza.
Ndio.
Tafsiri yake kuujali ule uwanja hakuwa kwa makadirio haya au kwa kiwango hiki. Lakini leo kwa sababu anakwenda Yanga, anakwenda na Biashara, utakuwa bora. Tafsiri yake kama Mapinduzi sababu imeshuka, kuna timu nyingine ambazo zitakuwa pale zitakuwa zinacheza. Ukirudi kwa upande wa Ruvuma vivyo hivyo. Hakuna timu, Majimaji imeshuka daraja, lakini walikuwepo Ruvuma Queens wanacheza pale. Walikuwa wanacheza katika mazingira gani? Maana yake mazingira magumu. So kitendo cha kutengeneza huu uwanja, Simba na Azam wakiondoka, kesho Ruvuma Queens wananufaika na huu uwanja. Kwa hiyo ni athari chanya ambazo shirikisho zinatengeneza hivi viwanja indirect way kwa kuwalazimisha kama nataka kuziona Simba, Yanga, Azam FC na timu nyingine, tengenezeni uwanja tutaleta, vinginevyo mtashindwa kupata burudani. Kwa hiyo tunapeleka timu burudani, lakini tunaacha athari sana za kuwa na viwanja vingi ambavyo viko bora zaidi.
Tunaacha urithi maana yake.
Yes.
Ila Tabora usiende tena.
Tabora safari hii nikienda nitaingia uwanjani moja kwa moja. Sitaishia tena nje. Kwa nukta hii basi tupate mapumziko mafupi tu, tutarejea tena hivi punde.
Karibu tena, tuendelee kuangalia taarifa za michezo kupitia makala haya ya Mshike Mshike Viwanjani. Bado uko nami Omar Katanga. Tuangalie taarifa kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Mara Ali Hapi amesema kwamba ataendelea kuilea timu ya Biashara United ya Mara kama ilivyokuwa kwa mtangulizi wake, kwani timu hiyo imekuwa alama ya mkoa wa Mara kwa sasa. Agostini Mgendi kutoka huko na taarifa zaidi.
Ikiwa ni mchezo wake wa kwanza kushuhudia katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma, mkuu wa mkoa wa Mara Ali Hapi anasema kamwe hatoiacha timu hiyo kwani imekuwa nembo ya mkoa wa Mara.
Kielelezo cha umoja wa wananchi wa Mara na mshikamano wao. Kwa hiyo kitu ambacho tutakifanya cha kwanza ni kuendeleza kuwaunga mkono, kuwapa morali, kuipa timu support ya kutosha kwa kadri tutakavyoweza ili kuhakikisha ya kwamba inaendelea kufanya vizuri.
Aidha, kuhusu wadhamini wa timu hiyo mgodi wa Barrick North Mara na wadau wengine, mkuu wa mkoa amesema ataendelea kuwaomba wadau hao kuwekeza zaidi ya walivyofanya ili Biashara United Mara izidi kufanya vizuri zaidi.
Tutakaa nao, lakini wito wangu kwao ni kwamba wasirudi nyuma, wafadhili wasirudi nyuma, kwa sababu nimeona timu inavyojituma, inavyojitahidi kufanya vizuri, na mkoa wa Mara umekuwa ni mkoa wa vipaji.
Wadau wa michezo na wapenzi wa timu ya Biashara United Mara waliokuwepo katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma wakati timu ya Biashara United Mara ikicheza na JKT Tanzania hapo jana, wameonyesha imani kubwa kwa mkuu huyo mkoa katika sekta ya michezo.
Kwanza tumepata faraja sana kwa sababu kwanza ni mechi ya kwanza tangu mkuu wa mkoa ateuliwe kuja hapa, na leo kama kwa mapenzi yake amekuja, amehudhuria, amekuja kutusapoti.
Tunaamini yale mazuri ambayo Kigoma Malima alituachia atayaendeleza.
Amekuja na morali mzuri wa mpira na tumeona kabisa vizuri kabisa kwamba kuna kitu kilitokea tukio hapo la mpira akanyanyuka. Tunashukuru sana, ushirikiano wake ni mkubwa sana katika michezo.
Tunashukuru sana kwa sababu hata Hapi mwenyewe ameonyesha kweli anaipenda timu ya Biashara. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba tumpe support mkuu wa mkoa.
Kwa sasa timu ya Biashara imesalia na michezo miwili dhidi ya timu ya Tanzania Prison pamoja na timu ya Mbeya City. Augustine Mgendi, Azam Sports, Mara.
Naam, shukrani sana. Ni taarifa kuhusiana na mkuu wa mkoa wa Mara Ali Hapi. Kama timu ya Biashara itafanya vizuri, maana yake na mheshimiwa mkuu wa mkoa atakuwa happy kila siku. Tuangalie taarifa kuhusiana na uongozi wa timu ya Biashara United Mara umesema maandalizi ya kuelekea mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Young Africans yamekamilika na kinachosubiriwa ni dakika 90 tu za mchezo wenyewe. Mwenyekiti wa klabu hiyo Suleiman Mataso amesema timu yake itaondoka Juni 23 kuelekea mkoani Tabora, huku kocha wa timu hiyo akisema Yanga wanaiheshimu lakini wana uhakika wa kushinda mchezo huo wa nusu fainali.
Tumepata ripoti ya mwalimu, timu iko vizuri na sisi tunaenda kutoa burudani. Saizi Biashara United ukigusa tu wewe mwenyewe unaungua. Kwa hiyo tuna uhakika wa kwenda kufanya yale tuliyokusudia na kuhakikisha tunaingia fainali. Timu yetu mpaka sasa iko kambini na iko vizuri, hakuna majeruhi na imejipanga kabisa kwenda kufanya mauaji, na itaondoka hapa tarehe 23 kuelekea Tabora.
Na sasa tunachokiangalia mbele yetu ni fainali ya FA ambayo tunaenda kucheza dhidi ya Young African pale Tabora katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Lakini all in all, ninachopenda kuwaambia ni kwamba Biashara United katika mkoa wa Mara sasa imekuwa kama dini, na hii dini ina watu wanaoiamini hii dini, watu wenye imani zao wapo katika hii dini. Sisi kama Biashara United tunahakikisha tunakwenda Tabora kama njia ya kuelekea Kigoma katika fainali.
Everybody knows what we want in that match. Kila mtu anajua the desire to win iko, the values of life they respect so much, na wako ready to up their game to that level. Najua it's not going to be an easy one, but we are going to fight it out all together. And I believe with the teamwork that I've seen and we have, we are bound to make very positive results.
Naam, ni taarifa kutoka kule Mara na timu ya Biashara United. Mkuu wa mkoa ameingia, anasema nitarithi mikoba aliyoiacha mtangulizi wangu, kwa maana ya kwamba nitaendelea kuilea Biashara United. Wana bahati
Sana.
Yeah, sana sana.
Wana bahati sana.
Wana bahati sana.
Wana bahati na pengine una kitu ambacho unatakiwa kujivunia. Kuna baadhi ya viongozi wengine inawachukua muda kidogo kujiingiza katika masuala ya michezo, hasa wanapokwenda katika maeneo mageni, lakini yeye kwa muda mfupi au muda mchache aliokaa Amekwenda uwanjani na ameshuhudia burudani ya kwanza na anaanza kutoa ahadi ndogo ndogo ambazo zinaifanya Biashara kuishi katika mikono pia ya ulezi wa serikali. Tafsiri yake ni kwamba wana ushirikiano mzuri viongozi wa Biashara, lakini pia na viongozi wa serikali, na wana nia ya dhati kufanya mkoa wa Mara kuwa na timu ya ligi kuu, lakini pia kuendelea kuona burudani ya VPL kwa misimu ambayo inafuata mbele.
Ndio.
Unajua kuongeza hapo, jambo ambalo anatakiwa kulifanya Ally Hapi kwa sasa sio? Kwanza ni mkuu wa mkoa kijana. Maono yake ni makubwa sana dhidi ya maendeleo ya mkoa wa Mara, sio? Lakini kuna changamoto moja ambayo Mara biashara wale wanayo. Biashara sasa hivi toka TFF wametoa ile press release ya kueleza kwamba next season tutakuwa na timu nne.
Nne.
Maana yake hizo timu nne, ukiangalia katika hizo timu nne, toa timu tatu ambazo tayari zimeshapita hiyo nafasi. Timu ya nne Biashara wana miguu hii, wana miguu miwili.
Ndio.
Wakimfunga Yanga wakicheza fainali, maana yake tiketi wanayo. Unaelewa? Na wakishinda na fainali yenyewe.
Wakishinda fainali yenyewe.
Kwa sababu wao kwa nafasi yao tu, hata wakishafika fainali maana yake possibility ya kwenda kule itakuwa ni rahisi zaidi. Kwa sababu anayecheza fainali kule ni Azam na Simba, sio? Tayari Azam kashachukua nafasi ya tatu completely. Na kupoteza mechi na kupoteza kudrop point 2 na Namungo na Yanga kushinda jana. Kwa hiyo unaona kabisa kuna kama kihatua tayari Azam amewapushi Yanga kwenda kupambana na Champions League, sio?
Ala. Ndio.
Lakini Biashara, kitu ambacho nilikuwa kukieleza, wanapaswa kuitazama timu yao kwenye ukubwa wa kushiriki mashindano makubwa ya Afrika kwa sasa, sio?
Ndio.
Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho anatakiwa kukifanya Ally Hapi kama mkuu wa mkoa, yeye kama wanasema mwenyekiti wa ulinzi na usalama, ajaribu yeye kuibeba ile timu, kuwashawishi wale investor waliokuwepo mkoani pale na hata waliokuwepo nje ya mikoa waweke mzigo kwenye club, kwa sababu yeye anaweza akadhaminika kupitia yeye aijenge ile biashara kufikia mahala ambapo hawatakwama.
Waweke mzigo. Sawa sawa. Sawa. Kwa sasa tumtazame shabiki wa Simba Michael Philbert Nondo aliyetembea kwa miguu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam kwa lengo la kuja kushuhudia mchezo wa watani wa jadi kati ya Simba na Yanga utakaochezwa Julai 3 mwaka huu. Amewasili tayari Dar es Salaam. Mara baada ya kuwasili kwa shabiki huyo, alipata fursa ya kufanyiwa mahojiano na mwana michezo wetu Masudi Lehenye. Hebu angalia mambo yalivyokuwa.
Nakutana na Michael Philbert, mwana Simba ambaye ametoka Kigoma kwa mguu mpaka Dar es Salaam, na leo hii anasema ana siku ya 15. Bwana, mambo vipi?
Safi, mambo ni aje?
Kheri kabisa.
Heri kabisa.
Pole, unaonekana umechoka kweli kweli.
Amna, Simba siku zote imara tu. Sijachoka wala nini, niko vizuri.
Tueleze safari ilikuwaje?
Safari ilikuwa vizuri, imepangiliwa, imeandaliwa vizuri. Na ushukuru sana uongozi wangu wa Simba Kigoma. Tulishirikiana nao mpaka kuanza safari na mpaka sasa nimefika.
Njiani safari ilikuwaje? Hebu tuhadithie sisi ambao tumoja kukupokea hapa ukiwa umefika Dar es Salaam hii leo.
Safari, unapokuwa safari ndefu, kilomita nyingi, kuna vikwazo, lakini ni hali ya kawaida kwa safari ndefu. Kwa ni hali ya kawaida, siwezi nikaizungumzia kama changamoto. Kuchanika miguu, kupasuka, labda midomo, miguu, madonda ni kitu cha kawaida hicho.
Ukitoka Kigoma unakuja paka Tabora, katikati pale kuna mapori. Kutoka Tabora paka Manyoni pia kuna mapori. Wakati upo mapolini sasa, ulikuwa unajistiri vipi au ulikuwa unakaaje kuhakikisha vitu vibaya vikukuti?
Kwanza mimi namwamini Mungu sana, kwa sababu siku zikikamilika, kama siku zimekamilika na safari yako ikiwa ni sababu ya kifo chako, haina budi lazima ikamilike ufe. Lakini vile vile lazima mtu utumie akili unapotembea safari ndefu, kujua msitu uko wapi, hifadhi iko wapi, nipite muda gani, na pia unakutana na magari, sio kwamba utakuwa peke yako tu. Kwa hivyo hata wanyama wakali kusogea sehemu ambayo magari yanapita mara kwa mara na kwa sio jambo rahisi.
Mtazamaji wa Mshike Mshike Viwanjani bwana amezungumzia masuala ya kupasuka miguu. Kama unavyoona kweli bwana Philbert kapasuka miguu, mguu wake wa kushoto unaonekana kabisa, hali yake ndio kama unavyoiona, vidole havieleweki, vimechoka kweli kweli, na yeye mwenyewe ukimwangalia unamwonea hadi huruma. Bana, hivi hapa chini kwenye miguu Kigoma ulitoka hivi ama viatu vilikuwa vimekamilika?
Kwanza hii ni pea ya pili. Pea ya kwanza ilishaisha. Lakini sio kwamba nimechoka kiasi kwamba mtu anionee huruma. Mimi naiweza vita. Hata sasa hivi naweza nikaanza safari nyingine na nikaondoka.
Na nilikuwa naombi kuhitaji ridhaa kwa mwekezaji wetu na serikali kwa ujumla kunipa ridhaa kupendeka bendera ya Simba kileleni mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo sio kusema kwamba nimechoka, mimi sijachoka, niko vizuri, na sio mimi tu, hata mashabiki wenzangu wapo wenye uwezo hata zaidi yangu naamini. Kwa wala hakuna wasiwasi kabisa. Lakini kubwa zaidi pia ni kuvunja rekodi ya mwana Yanga aliyotembea siku 22.
Mwana Yanga alitumia siku ngapi? Wewe?
Mimi nimetumia siku 15 na masaa. Kwa nataka kuonesha kwamba sisi mashabiki wa Simba tuko imara zaidi kuliko wa Yanga. Na pia sina wasiwasi ya Simba na Yanga kukutana kwa sababu Simba timu kubwa, nadhani hata ukisoma lafuzi zake inabidi useme ukiwa umeshiba, la sivyo utadondoka. Ila Yanga timu nyepesi sana. Za Simba afu Yanga kwa ni la, yani neno ambalo ni la kizembe kabisa. Yanga wazee wa shughuli kama vile harusi, si wazee wa kazi kama mpira.
Bana ni Michael Philbert Nondo, nipe kwanza tano. Bana huyu bwana ametoka Kigoma. Kigoma ina wilaya kama 6 hivi. Kigoma mjini, Kasulu, Kibondo, sijui Buhigwe, wapi wapi. Umetoka wilaya gani?
Kigoma mjini kabisa pale.
Town pale pale. Mwanga, Ujiji, Mwanga sehemu gani?
Mwanga.
Vamia ama kwa Mchaga pale town kabisa pale pale.
Mchaga pale. Yeah.
Hebu waambie watu wa Kigoma bana, mimi ndo nimefika Dar es Salaam na hapa nipo Kigogo ndo naelekea ofisi ya Simba Ushirikiano.
Mimi nimefika, namshukuru Mungu nimefika salama. Sina changamoto yoyote ya kuumwa wala nini. Simba hatuna wapinzani wala siumizi kichwa kuhusu Simba.
Nakushukuru sana. Philbert bwana anaomba ridhaa ya kupeleka bendera ya Simba kwenye kilele cha mlima wa Kilimanjaro. Jina langu ni Masudi Lihenye wa Azam Sports.
Biki wa Simba anatembea kwa mguu kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam. Njiani akikutana na Simba aweze kumfanya chochote, maanake anajua ni ndugu yake. Huko mkoani Morogoro, mashabiki wa Simba wameendelea kutamba dhidi ya watani wao wa jadi Young Africans, huku wakijiamini kwamba Julai 3 watapata ushindi.
Mechi ya tarehe 3 kwa ujumla wake, sisi kama watu wa Simba tunasema kwetu imeisha kimipango, kwa sababu Simba inafahamika sasa hivi. Tunachofanya sasa hivi ni kumwomba Mungu awape busara wale wazee wa Yanga na uongozi wa Yanga kwa ujumla, ili waingize timu uwanjani tuweze kuwapa raha kama ilivyo kawaida.
Mechi ya tarehe 3 lazima watani zetu waje. Waje na wanakutana na tatu hazina shida, zimeenea tatu. Tutawapiga tatu kama tarehe 3, wasiogope kuja kama tarehe 8 walivyotukimbia kwa kusingizia kwamba hiyo muda umebadilishwa, muda ukibadilishwa tatizo lipo wapi? Tarehe 3 waje tuwapige tatu. Na Simba nafikiri wanaijua, Tanzania wengi wanaijua Simba inavyocheza mpira. Kwa hiyo sisi mtani tunampiga tatu bila shida. Simba! Simba!
Tunawaambia watani zetu hiyo tarehe 3 tunataka waje uwanjani, isiwe kama ile ya tarehe 8 wakaja wakatukimbia sisi. Sisi tutakayo tarehe 3 lazima wale 4, yani lazima wale 4. Wasikimbie wala sio visingizio. Mara tunasikia maneno maneno, hatuingizi timu, hatuingizi timu. Mnaogopa nini? Kama mna kikosi bora, mnajiamini, njooni tarehe 3, msije kukimbia kimbia hadi mseme msingize timu. Nyie njooni, tunasubiri kwa hamu.
Sasa wao, sisi tunataka tuwaonyeshe kwamba ubingwa wetu hautakuwa mtamu kama hatujawafunga wao. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tarehe 3 lazima tuwafunge 4 plus, kuanzia goli 4 na kuendelea.
Yanga kama nacheza naye, nacheza na watoto nyumbani. Yaani shaizoea hiyo. Kwa hiyo nacheza kama na watoto. Nisipompiga tatu basi tano.
Wanachoogopa kupanga mstari kutupigia makofi. Wao sio na hofu, wao waje tu tucheze mpira, tutoe burudani.
Watukimbie tena. Tunasemaje? Watukimbie tena. Tunasemaje? Watukimbie tena. Na milango tutafunga.
Na funguo tunampa nani askari getini.
Hao ni mashabiki wa Simba. Hapo hapo Morogoro, mashabiki wa Yanga nao wakasema hata hebu ngoja tuwape maneno yao haya.
Simba ni sawasawa na mtoto mdogo, kwa sababu siku zote huwezi kula na babako ukamgaia nyama. Tuna uhakika kwamba Simba huwa siku zote mtoto agawi nyama, hata tuamshe usingizini, Simba tunaambia tunapiga.
Sasa imefika mwisho wao, tarehe 3 hawatoki kwa Mkapa. Sisi tunajua wanategemea kuleta mapaka uwanjani na nini, lakini sisi uchawi hatuamini, tunacheza mpira, tutaonyesha mpira wa kisasa.
Yanga ni mpesi sana wa kula vipolo, hakuna kipolo ambacho huwa kinaruka mbele ya Yanga. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na timu ya Simba, hatuna wasiwasi na chochote. Iwe saa 8 za usiku, iwe saa 12, muda wowote tukiingia uwanjani tunakwenda kumaliza mechi yetu mapema kabisa.
Tunawaheshimu ila tutawapiga kwa sababu tumewazoea, ni kama mtu tuna mwanamke wake, muda wote unapomhitaji unampata.
Najua Simba ni kama watoto zetu, wametoka ubavuni mwetu. Wao wanajua kabisa sisi ni mabingwa mara 27. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na hiyo mechi. Tunaelekea kwenye tarehe 3, tuna uhakika wa kushinda mechi hiyo. Tupo katika hali nzuri, timu yetu ni nzuri, na katika dabi yoyote Yanga huwa tunawini mara nyingi. Dabi yoyote Yanga mara nyingi huwa hatushindwi. Anaweza akatangulia Simba kwenye kipindi cha kwanza, kipindi cha pili Yanga tukaja tukarudisha.
Naam, kuelekea mchezo huo huo ambao utapigwa Julai 3, mashabiki wa Yanga na Simba mkoani Tabora wametunishia na misuli katika tambo za kila aina.
Watani zetu wanavyosema sisi tumefanya vibaya, sisi hatujafungwa mechi nyingi kama wao. Tukiangalia mechi za uwiano wa mechi za kufungwa tunaweza kuwa sawa. Sisi tulitoa tu sare hapo katikati hapo, sare ndio zilikuwa zimetuharibia wakati tuna mwalimu Kaze, lakini tangu mwalimu Nasreddine Nabi aje Mtunisi huyu, kwanza profile yake ni kubwa, naomba tuelewane katika hili. Huyu ndio mwalimu ambaye katika ukanda huu, walimu wanaofundisha katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati pekee ndio amewahi kutwaa ubingwa wa Champions League ya Afrika CAF, ndio pekee. Kwa muelewe profile ya huyu mwalimu. Hata huyu Didier Gomes baada ya kuondolewa pale El Merreikh, alikwenda kuchukua nafasi yake alikuwa ni Nasreddine Nabi ambaye leo anaifundisha Yanga. Angalia mpira unaochezwa na Yanga leo, pasi zinapigwa fupi fupi zikiwa za malengo kwenda mbele kwenda kufunga. Tuna wachezaji wazuri sana. Narudia tena kusema tuna wachezaji wazuri sana. Tuna wachezaji ambao wanacheza kwenye timu za taifa, mataifa makubwa yenye wachezaji wanacheza Ulaya. Tuna Tonombe Mukoko anapata namba kucheza dakika 90 au karibu dakika 60 katika timu ya Kongo ambayo ina maelfu wachezaji wanaocheza Ulaya. Sio kitu cha mchezo.
Kwanza ile kuanza kuikatalia timu kwamba hatuchezi, inawezekana ishaanza kuwatoa wachezaji mchezoni, wachezaji wa Yanga, umeelewa? Na matokeo yake hata mechi inaweza Yanga kafungwa, wale wazee wakazungumza kwamba tulikuwa tushakataa sisi, umeelewa, kimpira. Lakini naweza kuzungumza kwamba wazifate taratibu za mpira. Kwa Simba iliyopo sasa hivi, nafikiri kwamba tukubali kwamba Simba inaweza kafanya lolote siku hiyo, licha kwamba mpira wa Tanzania unabadilika.
Tuangalie taarifa kuhusiana na wanamichezo wa jimbo la Shauri Moyo kule Zanzibar wamepongeza hatua ya kuanza kwa ujenzi wa uwanja wa mpira wa kisasa jimboni hapo, kitu ambacho kitasaidia kuibua vipaji vya soka katika eneo lao. Uwanja huo unatarajiwa kugharimu zaidi ya shilingi milioni 190 hadi kukamilika kwake. Mtumwa Saidi na taarifa zaidi.
Hapa ni katika uwanja wa mpira wa Kivumbi ambapo shughuli za ujenzi wa uwanja wa kisasa wa mpira wa miguu inaendelea. Azam Sports imezungumza na vijana wanaotumia uwanja huo ambao wameelezea matumaini yao baada ya kukamilika kwa ujenzi wa uwanja huo.
Si Hilika, si Banka, sijui kina Wesu Wesu, wote wametokea hapa wakati uwanja ulikuwa na mabonde hivi. Sikwambii sasa hivi ni sisi wenyewe tu vijana. Hakuna sababu kwamba tusicheze mpira.
Kama watakubali katika football kuingia, ina maana hapa tunaweza sisi tukatoa vijana wengi kama tulivyotoa awali wazee wetu. Wazee wetu wengi wengine wamepata JKU, wengine wamepata wapi kwa sababu ya uwanja huo.
Wananchi wamefurahi sana kwa hili jambo ambalo linalofanyika hapa, kwa sababu hawakutarajia. Wanasema miaka mingi walikuwa na kilio hapa, huu uwanja kama mngekuja mara ya kwanza mngeuona, nyewe mngesema labda ni sehemu pori, labda watu wanatupa taka tu, lakini sasa hivi kwa hatua iliyokuwepo ni hatua nzuri.
Mwakilishi wa jimbo la Shauri Moyo Hamza Hassan Juma amesema viongozi wa jimbo hilo wameamua kushirikiana ili kumaliza changamoto ya uwanja huo ambao ulikuwa na kero ya muda mrefu kwa wanamichezo wa eneo hilo.
Kilio hichi kama alivyosema kocha hapa ni kilio cha muda mrefu, lakini kama mnavyofahamu viongozi tuna majukumu mengi, tuna mambo mengi ambayo wananchi wanayahitaji, kwa sababu hata hii barabara kutoka kule njiani Daraja Bovu mpaka kufika hapa nayo pia ilikuwa haiko katika hali nzuri. Kwa kipindi kile wakati karibu na kampeni tulijenga hii barabara tukafikisha hapa, na tukaahidi vijana kwamba mara tu baada ya uchaguzi wakituchagua, basi moja katika priority yetu katika jimbo letu, mradi mkubwa tutafanya uwanja huu wa mpira.
Uwanja wa Kivumbi utakapokamilika unatarajiwa kuwekwa taa ili vijana waweze kucheza mpira wa miguu hata wakati wa usiku. Kutoka kisiwani Unguja, Mtumwa Saidi, Azam Sports.
Upungufu wa viwanja na walimu wa michezo katika shule za msingi, sekondari na vyuo hapa nchini imetajwa kuwa ni moja ya changamoto zinazokwamisha upatikanaji wa vipaji kwenye michezo mbalimbali. John Kasembe na taarifa zaidi.
Katika ufunguzi rasmi wa michuano ya UMISETA kitaifa mkoani Mtwara, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Caroline Nombo akimwakilisha Waziri wa Elimu Joyce Ndalichako amesema wizara inafanya tathmini ya utekelezaji wa ufundishaji na shughuli za nje ya darasa ikiwemo michezo ili kuhakikisha inaibua vipaji na kuviendeleza.
Tutaendelea kuhakikisha kuwa shule zinatenga maeneo muhimu kwa ajili ya michezo na sanaa ili kuweza kuibua vipaji vya wanafunzi.
Michezo hiyo ya UMISETA kitaifa iliyoanza imekuwa ya 41. Hapa mratibu na msimamizi mkuu amebainisha michezo itakayoshiriki.
Tutakuwa na basketball kwa upande wa UMISETA ambayo haikuwepo wakati wa UMITASHUMTA.
Matarajio yangu katika mashindano haya ni kwamba mkoa wetu wa Dodoma lazima tutachukua kombe zote.
Timu yetu ya Ruvuma tumejiandaa vizuri na tumekuja kutetea kombe letu, maana msimu uliopita tulichukua kombe.
Tumekuja hapa Mtwara kwa nia moja tu, kwa nia kushindana salama na salimini na kwa nia kuchukua kombe.
Tayari mashindano haya yamezinduliwa rasmi hapa mkoani Mtwara na yanatarajiwa kudumu kwa siku 11. Kutoka Mtwara, mimi naitwa John Kasembe wa Azam Sports.
Tuangalie sasa mchezo wa karate ambako mashindano ya mchezo huo mikoa ya Nyanda za Juu Kusini yamemalizika yakiwa na mafanikio makubwa kutokana na ushindani uliokuwepo kutoka kwa washiriki wa mikoa ya Ruvuma, Songwe, Njombe, Mbeya na wenyeji Iringa. Joseph Mpangara kutoka Iringa na taarifa zaidi.
Mashindano hayo yameshirikisha washiriki 50 ambao wameonyesha vipaji na uwezo wa mchezo huu wa karate. Sensei Mohamed King'ara ni mkufunzi na mratibu wa shindano hilo. Amesema bado kuna changamoto ya upatikanaji wa wadhamini, hivyo kushindwa kupata zawadi za kuridhisha.
Na sisi tunamuunga mkono, tuna imani karate itakuwa kwa asilimia kubwa, lakini changamoto kubwa ni wadhamini. Tunaomba wadhamini waweze kujitokeza kudhamini mchezo wa karate, kwa sababu mchezo wa karate ni kama yatima. Tunaomba waweze kujitokeza, waweze kutuunga mkono kama wanavyounga mkono mpira, netball, handball. Kwa hiyo naamini vijana wanapata medali tu peke yake, lakini hapa itakiwa wapate na kifuja jasho kidogo, fedha kidogo ambayo inaweza mtu anaenda kwake anaangalia medali na kidogo anaenda na nunua kitu chochote kama ukumbusho wake. Lakini hilo hatuna, tumeweza kupata medali na tumeandaa mashindano katika mazingira magumu, lengo kubwa kuukuza mchezo wa karate na kupeleka mbali kwa ujumla kama michezo mingine.
Lakini nao baadhi ya wachezaji walioshiriki katika mashindano hayo wameomba vijana kujiunga katika mchezo huo ili kuweza kujenga kujiamini na ukakamavu.
Na wasii au nasisitiza kwa wenzangu kwamba tuupende mchezo na tuwe na juhudi katika mchezo, tutafika mbali zaidi hapa tulipofika.
Na washauri vijana washiriki kwa wingi katika huu mchezo kwa sababu ni mchezo ambao unajenga ukakamavu, unajenga mtu kujiamini, lakini ni self defense. Mchezaji ukiwa unafanya mazoezi uko vizuri katika mchezo wa karate, unaweza ukajiami mwenyewe na unaweza ukamwami mwenzio pia.
Kwa nilipoingia nikaujaribu, nikagundua kumbe hauna ugumu na unawezekana. Kwa hiyo wanawake pia wana uwezo wa kuicheza hii michezo na wana uwezo wa kuperform vizuri sana.
Ni mashindano yanayokutanisha mikoa zaidi ya mitano ya mikoa Nyanda za Juu Kusini ili kuweza kukuza mchezo huu wa karate. Kutoka hapa katika ukumbi wa Olefe hapa mkoani Iringa, mimi ni Joseph Mpangala, Azam Sports.
Kwa nukta hii tumekamilisha Mshike Mshike Viwanjani. Jina langu ni Omar Katanga, kwa niaba ya wenzangu Rashid Hamisi na Salama Ngale, niwashukuru sana. Na msiondoke, mnisubiri niwaletee zawadi hapo hapo eh.
Asante sana. Sawa,
Sawa, haina shida.
Wewe usubiri.